Yes, leo ni Oktoba 30 mishale ya saa 1 za usiku. Hapa ni Kariakoo, katikati kabisa ya jiji la Dar es Salaam, sokoni huku maeneo haya. Of course ni mlipuko wa moto ambao umetokea ghafla na umewashtua watu wengi, hasa wafanyabiashara ambao walikuwa bado wanaendelea na harakati zao za hapa na pale. Maeneo haya ya Nyamwezi, Kariakoo, unaweza kuona vile ambavyo watu walikuwa hawajamaliza biashara zilizokuwa zinaendelea, lakini mlipuko wa moto ndio kama hivi ambavyo tutaenda kuona ambavyo hali ipo. Of course gari za polisi ziko hapa na jeshi la polisi of course limefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaimarisha usalama wa eneo hili, lakini pia kuhakikisha kwamba watu wote wanakuwa salama na wanazingatia mazingira yalivyo. Na kwa kule hili ni jengo ambavyo linaonekana, hili ndio jengo ambalo lipo na moto ambavyo unaonekana kwa kule, lakini harakati na taratibu za kuzima tayari zimeshaanza. Kwa kule mbali kabisa unaweza ukawaonesha Watanzania waweze kujionea jengo lenyewe, na magari ya zima moto tayari amefika hapa. Unaweza ukaona process zote ambazo zinaendelea kule. Sisi 7 Media tumefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuletea tukio lote ambavyo lipo na utaona kila kitu ambavyo kinaendelea kutoka hapa Kariakoo. Mimi naitwa Chance, hii ni 7 Media. Salama baba Shah. Salama kabisa. Ungekuwa unaendelea kuongea. Kuna sehemu pana viti. Okay, unaweza ukaona hivi ni baadhi ya sehemu ambazo zimeathirika na moto. Hizi ni ofisi za watu. Huku ni kwenye maduka ya watu. Unaweza ukaona vile ambavyo athari imetokea na moto unaendelea kuzimwa huko. Moto unaendelea kuzimwa kutoka maeneo haya ya Kariakoo. Naam, unaweza ukaona baadhi ya watu wanaendelea kuokoa mali zao pia. Watu wanaendelea kuokoa mali zao na utaratibu unaendelea pia kufanyika kutoka hapa Kariakoo jijini Dar es Salaam. Of course magari ya zimamoto yamefika hapa mapema kuhakikisha kwamba wananusuru na kila kitu kinaokolewa vizuri kabisa na wananchi wa hapa. Labda tusogee tuweze kuona namna ambavyo hali ilivyo. Unaweza kaona pia kule uharibifu wa baadhi ya ofisi za watu. Ofisi zote ambazo zilikuwepo hapa ina maana zimeathirika kidogo na haya mazingira. Yes, unaweza kuona taratibu za kuzima moto zinaendelea kutoka mitaa hii.